Worship you this day in the name of Jesus. We have come to honor you. We have come today because we love you. We have come today because we love you, my Father. We have come today because we love you, my Father. In the name of Jesus. Kama si neema yako, singekuwa mahali hapa. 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 Ninakushukuru umwema, ninakushukuru umwema, singekuwa mahali hapa. Ninakushukuru umwema, ninakushukuru umwema, singekuwa mahali hapa. Ninakushukuru umwema, ninakushukuru umwema, singekuwa mahali hapa. Kama si neema yako, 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 singekuwa mahali hapa. Ninakushukuru mwema, umwema, umwema. Ninakushukuru mwema, singekuwa mahali hapa. Ninakushukuru mwema, umwema, umwema. Ninakushukuru mwema, singekuwa mahali hapa. Ninakushukuru mwema, ninakushukuru mwema, singekuwa. Ninashukuru umwema, Kuwa mahali hapa kama si neema yako, singekuwa mahali kama si neema, singe mahali hapa kama si neema yako, singekuwa mahali kama si neema, mahali hapa kama si neema yako, singekuwa kama si neema, singekuwa kama si neema yako, kama si neema Yesu randesha ye yane irande sheketani nene singe kama si neema singekuwa hapa kama si neema yako kama si neema Yesu kama si neema isha na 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 ne kama si neema yeshakanani na mazerere rande kama si neema oshananane oh, ninashukuru umwema, umwema, ninakushukuru mwema wama, ninashukuru umwema, umwema, hey, Yesu, ninashukuru umwema Yesu, kwa wema wako nimesamehewa, kwa wema wako nimeokolewa. Oh, ninashukuru umwe Yesu, yanenenene na mashandegere randesha na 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 randegedegede, ninashukuru Yesu, Yesu, oh shanane wewe, ninashukuru umwema, umwema, ninakushukuru mwema, singekuwa ninashukuru umwema Yesu, ninashukuru Yeshananene, ninashukuru ye umwema, ninakushukuru mwema. Mwambie Bwana nimekuja kusema ya kwamba wewe ni mwema. Mwambie Bwana nimekuja kushukuru, nimekuja kushukuru siku ya leo. Wewe ni mwema Bwana. Eshanagadagadea yanigedegedegedede inamazede. Bwana tumekuja kushukuru, Bwana tumekuja kusema ni wewe, tumekuja kusema umwema.
Sema umwema Bwana, hapa tulipo siku ya leo ni kwa wema wako Bwana, tumekuja kushukuru Bwana. Oh, shandegedegedegedegede randegedegedegede rinamazea rande, tumekuja kushukuru Bwana hapa tulipo siku ya leo, imegharimu mkono wako Bwana, imegharimu nguvu zako Bwana. Siku ya leo tumekuja kushukuru. Oh, shanakaderelelelelelele randekedegedegedele bashana randelelelelelele rindeketani na mazekerendegere bashaya ereketenelele oh shanani na mazekerere oh shana manana na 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 na. You are the guy, you are the my Father, you are the Spirit of Lord. We mwega Ngai we gũtirĩ tawe Mwathani, gũtirĩ tawe. Ĩcanĩkĩrĩrĩrĩ nĩtwoka gũkũthathaiya, nĩtwoka kuga nĩ wega Baba, nĩ marĩa ũtwĩkĩte Mwathani. Ocanĩkĩrĩgĩrĩ kwa magegania makuu yako Bwana, tumekuja kusema ni asante, tumekuja kushukuru Bwana siku ya leo. Oshaye yandegedegede, ulitufia msalabani siku kama ya leo, dhambi zetu zikaondolewa, wokovu ukashuka Bwana, wokovu ukawa Bwana duniani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwana kondoo uliyechinjwa akatani na mazia, mwana kondoo asiye na mawaa, mwana kondoo asiye na mawaa. Oshandegedea, hakufanya dhambi, ila Bwana ikatani na mazia, kwa kuasi kwetu Bwana ulichinjwa tukapata kupata wokovu. Siku ya leo tumekuja kushukuru, tumekuja kushukuru, tumekuja kushukuru Bwana wa amani. Sauti zetu iradesha yea ibakatani nanea yekedegedegedegede inamanededede yakata baradagade ishana na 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 radesha yendekedegede radesha yenegedagada itana mazea kadaya iketegedegedegedegede ranina maza radosha makatanine yalesha nanana yabakatanagada. Kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako magonjwa yanachii, kwa kupigwa kwako tukaondolewa dhambi, tukasamewa kwa damu yako takatifu, tukasamewa. Siku ya leo tunafurahia wokovu. Bwana wa majeshi, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Mfalme wa amani. Siku ya leo umestahili Bwana. Yesha nagaderere ishanina mazedegedegedea iraneta nina manana radesha kadagadagada yedezi yaneana rabagadegedea radesha kataninene izeketani na mazia in the name of Jesus. Iradesha kaya onine. You are worthy, you are worthy, you are worthy. Bwana wa amani, ile wokovu wako Bwana, ile damu yako Bwana itutakazayo ikatawale katika mji huu, ile Bwana nguvu ya wokovu. Ile nguvu ya wokovu ikatawale, ile nguvu ya wokovu ikatawale, ile nguvu ya wokovu ikatawale, ile nguvu ya wokovu ikatawale katika jina la Yesu. Tunatangaza nuru katika mji huu, tunaondoa kila giza la uovu, tunatangaza nuru ya wokovu, tunatangaza nuru ya wokovu katika jina la Yesu. Tunatangaza nuru ya wokovu, tunatangaza nuru ya wokovu, tunatangaza nuru ya wokovu, tunatangaza nuru ya wokovu katika jina la Yesu. Radesha na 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 radegedegedegedegedegedegede yanamazendeketanine yeshana magadagade radeketanine radeketanine ishabakadagada itanine yeketanine atunaachilia ekatana mazia irabagadagada yeketanine radesha kadagada radesha yenane yebade radea ekatana na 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 yeradasha ye Onekana siku ya leo, onekana Bwana, ikataye Lord, ikatana mazendekede, ishane, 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 rade, itakadagadaya. You are the master in the name of Jesus. Iyashanegede, itaninene, iyadetaye, ebareshanegede. You are worthy, my God. In the mighty name of Jesus, ile neema yako Bwana ikatawale, ile neema ya wokovu ikatawale, ile neema ya wokovu ikatawale, ile neema ya wokovu ikatawale mji NAMANGA, Kajiado, Kenya hii, East Africa, Eshanegedea, Afrika mzima, Bwana wa majeshi, in the world, we decree that the grace of thy salvation, my God, in the name of Jesus, to make me be made more, more and more, more and more manifest in our lives in the name of Jesus. Yebaregedegedegedegedegedegede, imanenenenenenene, rade, yeketane, rabagadegedegede, ishanegedegeda, yerabagadaya, itanenenenene, radeshakadagada, radesheketa, radesheketa, irabagadea, yeketanane, reketerere, yeketana. Tunakataa kugharamikia kile ambacho ulilipia gharama, Bwana wa majeshi, wokovu uliolipia gharama, Bwana wa majeshi, tunakataa ekatanenea rane kugharamikia kile ambacho umelipia gharama. Tunakataa kuteseka, tunakataa kuteseka ndani ya dhambi. Tunaondoa uovu katika mji huu, uovu katika ngai. Wokovu wako Bwana ukadhihirike, wokovu wako Bwana ukadhihirike, uliogharamikia msalabani ukadhihirike katika mji huu. Kila uovu ukaondoke, kila uovu tunauondoa siku ya leo, tunauondoa siku ya leo, tunauondoa siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeradegedegedegedegedegedegede randeshaye, ulilipia magonjwa gharama. Tunakataa kuteseka kwa magonjwa, uliyalipia gharama pale msalabani. Kwa kupigwa kwako Yesu tumepona, Yesu tumepona, na tumekuja siku ya leo ule uzima ukapata kudhihirika ndani ya miili yetu, ule uzima ukapata kudhihirika ndani ya roho zetu, ule uzima ukazidi kudhihirika ndani ya nafsi zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oshaye radegedegedegedegede irabagadagada oshanegedegede, hata uponyaji wa mji huu, hata uponyaji wa mji huu. Shaya radagadataya inamazendekede ibaradagadaya irekedegede iradagadaya atanamazea radakadaya. Tunatambua kazi iliyofanyika pale msalabani, tunatambua kazi iliyofanyika pale msalabani. Oh my God, yekedegede pale msalabani makaburi yakafunguka, watu wakaondoka makaburini, watu wakaondoka. Oh shayerekede, hata Bwana vipawa ambavyo adui alikuwa amenyang'anya watu, ambavyo alikuwa ameua ndani ya watu, siku ya leo tumekuja kutangaza ufufuo, ufufuo kwa ile neema yako ya pale msalabani. Tumekuja kutangaza ufufuo katika jina la Yesu. Tumekuja kutangaza ufufuo katika jina la Yesu. Tumekuja kutangaza ufufuo katika jina la Yesu. Siku ya leo yaresha yedegede radeka tanana radeka tanana radeka tanana yekatanane radesha ye radeka ye na mazia. Tunaamurisha andeketegedegedegede randekedegedegede irabagada yekatani na mazia, kila kipawa kilichokuwa kimezibwa ndani yetu kikafufuke siku ya leo.
In the mighty name of Jesus. Irabagadagada. Ishanegedegedegedegede. Ukawe na uzima Bwana katika kanisa lako, ukapatikane uzima, ukapatikane uzima, ukapatikane uzima zaidi na zaidi. Ikatanide moto uzima Bwana ukazidi na kuongezeka. Neno lako linasema Nebukadneza akasema na moto uongezwe mara saba. Kumbe Bwana kuna uwezo wa kuongeza moto, hata moto Bwana wa madhabahu yako ukazidi na kuongezeka, ukazidi na kuongezeka, ukazidi na kuongezeka katika jina la Yesu. Moto wa wokovu katika mji huu, katika Yesu nagade randegedegedegede yekataya. Wacha watu wakasikie sauti yako na wakati, wacha watu wakasikie sauti ya wokovu na wakati, katika jina la Yesu. Tunakatana na roho ya dini, tunakatana na roho ya dini katika mji huu. Bwana wa majeshi, tawala. Hey, Holy Spirit of God, oh shaye radegedegedegede iyanenenenene radegedegedegede ijakatarabade yedegedegede rade yedegede ishanagadegede radegedegedegede imanenenene radeketerere ishaneketaye. Oh, tawala Bwana, tawala Bwana katika jina la Yesu, tawala Bwana katika jina la Yesu, tawala Bwana katika jina la Yesu. Peke yako unaweza, peke yako unaweza, peke yako unaweza. We pray that we manifest the fullness of thy glory. We pray that we manifest the fullness of thy glory. Oh shaye, tukadhihirishe ukamilifu wa utukufu wako, ukamilifu wa utukufu wako, tukadhihirishe ukamilifu wa utukufu wako katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai, in the land of the living, in the name of Jesus. Radesha ye rakatarabagada randegedegedegede. We set Rhema Word of Life Church at the peak. Yekatana maze yeregedegede yeregedegede yeradea yeketeregede yeshanamanda radea. We set a festival in the spirit, in the name of Jesus. Aye, yeradadadadada, yeradegedegedegede, yekatana mazea, yebaradagada, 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 yebaradagada. Tunakataa kuzimia, tunakataa kuzimia katika jina la Yesu. Oh shane ibaredegedegedegedegede yenane shaye. Wewe ni mwema Bwana. We worship you, Jesus. Ah. Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ah. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Oh. Oh. Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema, oh, ni neema. Yesu Nimefanyika Yesu,
Nimefanyika kuwa mwana. Nimehesabiwa haki.
Nimefanyika
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika Yesu,
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Ni neema,
Neema ya Mkombozi.
Ni neema Yesu, ni neema. Yeah. Tunafurahia hiyo neema leo, ni neema. Hiyo neema imetubeba hadi hapa siku ya leo. Nimefanyika
Nimefanyika kuwa mwana.
Leo niko na haki ya kurithi.
Nimehesabiwa haki.
Nimefanyika, yaani sio kwa matendo yako tu.
Nimefanyika kuwa mwana. Nimehesabiwa haki.
Nimefanyika
Nimefanyika kuwa mwana.
Yesu,
Nimehesabiwa haki.
nimefanyika
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Kama siyo wewe, wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa na neema, Bwana, wewe peke yako umejawa na ukuu Mfalme, kwa rehema zako na huruma zako Bwana, siku ya leo umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema. Yesu yetu, tunakuabudu siku ya leo, tunakuinua Bwana, tunakuhimidi Bwana, tunashukuru kwa nguvu zako Bwana, tunashukuru Bwana kwa neema yako, tunashukuru Bwana, sio kwa matendo yetu Bwana, sio kwa matendo yetu Bwana, matendo yetu hayakustahili, matendo yetu mazuri hayakutosha kuhesabiwa haki Bwana, matendo yetu tuliyoyaita mema hayakutosha kuhesabiwa haki Bwana, lakini Bwana kwa wewe pale msalabani tukahesabiwa haki Bwana. Neno lako lasema na watakaomwamini mwana wa Mungu wanahesabiwa kuwa wana wa Mungu. Siku ya leo kwa neema tu Bwana tumeokolewa, kwa neema tu Bwana tumeokolewa. Tunakushukuru kwa hiyo neema, tunakushukuru kwa hiyo neema. Yeah, radea yenane radea ikatanine shayena mazia.
Yes, Jesus. Nakuabudu Mungu wetu Bwana. Yeah. Astahili Bwana Yesu, unastahili. Astahili Bwana Yesu, unastahili Bwana. Atawala siku zote. Atawala Bwana mabwana. Atawala Bwana uzima. Atawala Bwana wa kibali. Atawala mtakatifu wa Israeli. Atawala Bwana mabwana. Atawala Bwana majeshi. Atawala uzima ni wewe. Rehema, rehema Yesu ni wewe Bwana. Atawala Bwana Yesu Kristo. Atawala Mungu wetu Bwana. Yesu wa rehema na neema. Yesu Bwana. Takuabudu mwenye weza. Takuabudu mwenye nguvu zote Bwana. Takuabudu Bwana Yesu Kristo. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa msaada wako. Asante kwa uzima wako Bwana. Asante kwa amani yako Bwana. Asante kwa baraka zako Yesu. Asante kwa kibali chako Bwana. Takuabudu siku ya leo wewe. Takuinua mfalme wa wafalme. Takuinua Bwana majeshi. Takuinua Bwana uzima. Takubariki mfalme mwenye kuanzisha Bwana kazi ya madani yetu Bwana, unakwenda kukamilisha wewe Baba siku zote Baba, takuabudu wewe, takutukuza Bwana Yesu. Tusaidie, usaidie watu wako. Neno lako lasema ya kwamba asaidie watu wako mfalme Baba sina mchana Bwana. Neno lako lasema ya kwamba tukuita mfalme wa wafalme, hautaitika jemedari. Tumekuja kuita Yesu Baba katika siku ya leo, ukapate rehema machoni pako, utakase nafsi na mwili, upate kibali machoni pako. Neno lako lasema ya kwamba hatukuokolewa Bwana kwa vitu viharibikayo ama dhahabu, kama dhahabu na fedha, hadi vitu visivyoharibika. Damu yako ya thamani mfalme, hakuabudu wewe, hakuabudu Bwana, na kwa nguvu ya msalaba tunaangusha kila ngome hapa, kwa nguvu ya msalaba ama sia kila sauti ambaye nasema utafanikiwa na tutaenda mbali. Hapa kwa nguvu ya msalaba tukomesha kila uchawi, tukomesha kila majini, tukomesha kila ngome, tukomesha kila utawala, tukomesha kila nguvu zote katika jina la Yesu Kristo, power la Jesus Christ, for the dead, Lord, utaraiswa moto mboni, in the name of Jesus. Bwana, ukawisha roho zetu tena, ukawisha mioyo yetu Mfalme. Asante kwa ajili ya Pasaka, natangaza kwamba Bwana tutasonga mbele Bwana, tutafanikiwa siku zote Baba, kwa ajili ya Pasaka nguvu zako tutangulia Baba katika siku zote, na kuabudu wewe, na kuabudu Baba, na kuabudu Bwana. E Bwana mabwana, e Bwana majeshi, e Bwana uzima, e Bwana baraka Yesu, inuliwe Bwana milele, waabudiwe milele Bwana, waabudiwe milele Yesu Kristo, waabudiwe milele Bwana majeshi. Anachukua usukani katika ibada siku ya leo, anachukua usukani katika kanisa lako Bwana, alika uwepo wako Yesu, hata ibada jioni Mwokozi. Basi tunapoanza leo mpaka Jumapili, Baba katuhudumie, Baba katunene, Baba katufundishe, Baba katuongoze. Leo na kwa sema ya kwamba hautufundisha Bwana, uko jicho lako Bwana ikupata kututazama, utazame Mwokozi macho yako huruma, utazame Bwana macho yako rehema, na rehema Mfalme, ama siku zote Baba, na kuabudu wewe, na kuibudu wewe, na kuinua tena, na kutukuza Bwana. Shuka na nguvu zako na uwezo wako Bwana, na moto wako na nguvu zako, in the name of Jesus. Bwana asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunapenda kusifu Bwana, tunaalika neema ya sifa na upako wa sifa katikati yetu, roho ya sifa tawala na ukaonekane Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, mtu aseme amen. Amen. Tatu sifu Bwana, alafu tusikize neno la Bwana tunapongojea liwe vyetu jioni 7:30 mpaka 9:30 katika jina la Yesu Kristo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yeah. Yeah, ametenda mema mwana wa Mungu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yeah. Hallelujah. Yeah, ametenda mema maishani mwangu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda Yesu, ndiyo maana yeye nampa, yeye amenipa uzima maishani mwangu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yesu ndiyo maana yeye nampa, yeye ametenda mema mwana wa Mungu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda Yesu, ndiyo maana yeye nampa, ndiyo maana mimi, ndiyo maana sisi, ndiyo maana wewe, ndiyo maana sote. Baba, Baba, Afalme, Afalme, Yesu, Yesu, Baba, Yesu ametenda mema maishani mwangu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda kweli, sina haya kutangaza, nampa. Yeye ametenda mema maishani mwangu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yesu ndiyo maana nampa. Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa. Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Yawe, hakuna kama ya, hakuna kama Yawe Mungu asi. Yawe anabariki, Yawe anaokoa, hakuna kama Yawe Mungu asiyeshindwa. Yawe, Yawe Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama Yawe, nasema kama Yawe, hakuna kama Yawe Mungu asiyeshindwa. Yawe, hakuna kama Mungu asiyeshindwa. Jehova, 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 Jehova. Hallelujah. Jehova, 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 Ah, Jehova, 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 Jehova. Inasema kweli. Hallelujah, you are the most. Hallelujah, you are the most high. You are the most high. Hallelujah. Hallelujah. You are the most high. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. You are the most high. J G G G Jesus. Amen. Taiba jioni leo ndio tunaanza mapema na Bwana tusaidia. Amen. From 7:30 tukiendanga vizuri na itakuwa baraka kwetu. Amen. Na kwa sababu ya lunch hour nafundisha kitu kinaitwa Mystery of Easter ama siri ya Easter. Sasa tusome kitabu ya Luka 24 verse 1. Luka 24 verse 1, Mystery of Easter. Nikasema Easter is the reason to celebrate our salvation. And in fact, Easter carries all things in God's kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tulegesha kwa shamba la Edeni, tufanye tukajua Mungu, tufanye tukajua vitu mingi, tukafanya tukajua kuomba, tufanye tukajua kufunga, akatufundisha vitu mingi sana na Bwana atubariki. Amen. Amen. Nasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Kwa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo zao za kumetameta. Walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, au waliwaambia, kwani mtatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angaliko Galilaya. Isema imepasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa, kufufuka siku ya tatu. Akakumbuka maneno yake, kaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 wengine wote habari yayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Now the first day of the week, every early in the morning, there are certain women with them came to tomb, bringing the spices which they had prepared. Unakumbuka Yesu alisema Ya kwamba wakati Mariamu alipomwagia mafuta so Mariamu alijua season, hakutakuwa na muda wa kupaka Yesu mafuta, na mbingu ilijua. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi wa prepare Yesu akiwa hai, maana ilikuwa structure ama kanuni wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wamekuja na mafuta, wasielewa majira na nyakati. Imagine unakuja kaburi mtu aliyezikwa na wamewewa mafuta ya kupaka Kristo. So they missed the season. Lakini Mariamu alijua season yake. Wakati alipoenda kale kaburini wa kila, aliweza kujua season yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa wamekuja kina wengine wamekuja kutoka mbali, na pia kitu kingine hawakujua kwamba timing ya kwamba baada ya siku 3 alikuwa akiwaambia nitafufuka, lakini wao hata baada ya siku 3 they are going there to check. So they missed the season and the timing, majira ya kujua kupepea Yesu. Hata wakati alipoambia endelee mnaendelea saba mahali ndio mpaka mafuta hiyo majira. So amekuja na manukato na mafuta ya pesa mingi, lakini amekuta hayuko, wakafadhaika wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Easter is the strength on gospel. Naenda kwa sababu ya muda, na nikaelezea vitu mingi, kama si Easter tungejua injili. Nikasema ingine, Easter is the introduction of God's Trinity. Easter ni maana kuja kutuonyesha habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ule ambaye anafuata mtandaoni, kama ukitaka kujua, angalia nchawa ya jana, utapata mafundisho mengi. Ya tatu nikasema Easter bring power in the church. Wakasema I want to know him and the power that bring him from the dead. Nataka kumjua. So Easter pia ilituletea nguvu. Na ndio maana hebu tuwekee Luka 17, Luka 17, Luka 20 24 49. Sikia maneno Yesu alikuwa anawaambia. Maana alijua you rise up with the power. 49 ni Luka 24 49. Behold, I say the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you endure with the power from above. Anambia nitawatumia msaidizi kutoka kwa Baba, lakini kaeni Yerusalemu mpaka mtakapovikwa na nguvu kutoka juu. Na kumbuka Yesu alisema ya kwamba kitabu ya I think John 22 24 ama 3 24 inasema ya kwamba chochote kimetoka juu iko juu ya vyote. So ambia kaeni hapa. There is something I'm going to send for you. I know my church need power. So akamwambia kaeni, tulieni hapo, msikaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Verse 15 nasemaje? 15 nasema, and they led them out as they Bethania, and they lifted hands and they blessed them. Kitabu ya nini? Kitabu ya Now it came to pass when they blessed them that he parted from them and they kind upon unto heaven. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tufungulie kitabu ya Acts of Apostles chapter 1 verse 8. Tenda Mitume 1:8. But you shall see power when the Holy Spirit is upon you. Amesema kwanza nitawatumia msaidizi, na msaidizi amebeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So Easter ilikuja kutuletea nguvu, sio dini, si jina ya Kikristo. Ilikuja kutuletea nguvu. But you shall see power when the Holy Spirit is come upon you, and you shall be my witness to me in Jerusalem, in Judea, in Samaria, to the end of the. Anasema inamaanisha kwamba mtu ambaye aliye na nguvu amepata nguvu ya kushuhudia kuanzia mahali yako, na Mungu anatarajia uende mpaka mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Uanzie Yerusalemu yako Namanga, uende pengine Tanzania, uende Uganda, but then God says ya kwamba mpaka mwisho wa dunia. So Mungu anatungojea, is standing or waiting your reward ama Rwanda Katika mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile muhimu kwamba Roho akija juu yenu, unajua hata kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu, hii dunia angetoboa mpaka apate nguvu za Bwana. Hebu tuwekee kitabu ya Matendo ya Mitume 10:38. It was the son of God. Nasema Mary alipokea roho, inaitwa nini? Mimba ya Roho Mtakatifu. Lakini Mungu alijua this world to rule and to conquer everything. Nasema Matendo ya Mitume 10:38. To conquer everything. Unahitaji kuwa na nguvu. Unahitaji kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit. Alijua hata Yesu mwenyewe anataka kuwa anointed. He was the son of God. Na alikuwa mimba ya Roho Mtakatifu. But alipozaliwa sasa he became a man. He was raised up kama mtoto wengine. Akafundishwa kuongea, akafundishwa kutembea. So I was raised up kama mtu. Lakini ilifika mahali he need the anointing ili atimize mwito uliyemleta. Bwana Yesu asifiwe. And with the Holy Spirit, with the power, na Roho wa Bwana na nguvu, akaenda huku na huku akiponya na akikomboa walio na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alikuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So this man Jesus, hata yeye mwenyewe alihitaji kuwa na nguvu. Kuwa na nini? Hata kama alikuwa mwana wa Mungu 100%. Amen. So nikasema nguvu ya injili ilitoka hapo. Nikasema ya pili, Easter ilikuja kufanya nini? Kutufungua macho ya rohoni. Na hii ndio nilimalizia hapa nikaeleza jana. Nikasema Luka 24 verse 30 nasema Kleopa wakawa anaenda Emau na rafiki yake, na wakawa watambui kama wako na Yesu. Na baada ya hiyo maandiko yanasema ya kwamba alipokwisha kuwapea habari, wakamega mkate, their eyes were open, macho yao ilifunguka, wakatambua alikuwa Kristo, na wakarudi kuelezea wengine. So Easter opens our eyes. Ndio unaweza jua hatima kama si Kristo kukufa na kufufuka kwetu, haungejua hatima yako, your destiny. Unapaswa uwe nani? Unapaswa ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Haungejua hata your identity, ambaye the main identity ni gani? We are the sons of God. Sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jana ya kwamba Paulo alienda Galatia 2 ya kwamba nikasema kwamba alienda akihubiri katika private, asa nilipanda tena Yerusalemu. Hebu tuwekee Galatia chapter 2 verse 1. Hebu tusome hiyo. So what you need? Then after 14 years, I went up again to Jerusalem with the Barnabas, and also took Titus with me. And I went down by revelation, communicated to them that the gospel which I preach among them. Nikaenda nikiongea na wao injili, but privately, privately. Sikuenda public. Maana nipo na public walinipiga na mawe. Bwana Yesu asifiwe. So nilienda kwa aliye ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda na ufunuo. So kama si basi this Easter angepata ufunuo. Lakini alipopata encounter aliweza kupata nini? Just ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio sasa hivi nataka kwenda ingine ambayo nitaelezea kiendelea. Ya tano, Easter brought us total peace or total peace. Total peace. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa dunia wanahangaika, wana amani, hawana nini, but when hata nani alitabiri habari zao? Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah mwenyewe anaongea habari zake. Total peace. The little peace. Na mtu mwingine alisema ya kwamba, alisema dunia they negotiate about peace. Alisema but Christ gives peace. The world negotiate. Wanaketi wanasema tunauana Sudani, tunapoambia kujeni Marekani msaini nini? Agreement. Mnapigania nini? Tunagawana viti. Waasi chukueni deputy president na nyinyi chukueni president. Chukueni cabinet. So dunia unegotiate peace, but Jesus give peace. Bwana Yesu asifiwe. For unto us child is born, unto us a son is given, And the government will be upon his shoulder, and his name be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Mfalme wa amani. Kwa hivyo kama Yesu anasema mtoto amezaliwa na mwana penda kwetu na ufalme utakuwa begani mwake. Jina yako itaitwa mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye uweza, Mungu wa milele, mfalme wa amani. Kwa hivyo kama Yesu angefufuka hivi vitu ingetimia. Bwana Yesu asifiwe. We could not enjoy peace. But this peace una enjoy unakuta kwa sababu gani? Kwa sababu una mfalme wa amani. Alipokufa akafufuka akaingia ndani yako. So you enjoy that peace, total peace katika maisha yako. Amen. So Easter bring to us a total peace, a total peace. Amani ambayo si ya kawaida. Weka John chapter 2:21. John 2. Hii ni wakati Yesu amefufuka na akakuta wanafunzi wake. So akawa anaongelesha na kuambia. John 2:21. Aliwakuta nyumba imefungwa. Akawa anawaambia John 20:21. So Jesus said to them again, peace to you. As the Father has sent me, I also send you. Ni wakati ameingia nyumba akakuta imefungwa. Akawaambia amani iwe kwenu. Maana they were worried what will be next. Maana sasa Kristo ameondoka, hawamuoni tena, wamejifungia kwa nyumba wanaogopa Wayahudi. Ngasema ya kwamba kwa sababu ya kwamba amani iwe. Hebu tuanzie 15 ili tuelewe kitu vizuri. Tuanzie 15. So Jesus said to her, woman, why are you weeping? Whom are you seeking? She supposed him to be the gardener. Said to him, sir, if you have carried him away, tell me where you have laid him, and I will take him away. Huyu ni Maria Martha, ameenda asubuhi na akafika just Mary samani. Wakati ameenda amekuta Kristo lakini amfahamu. Maana amekuwa transform. Sijafikia, kuna vitu nitakufundisha tu hapo mbele kidogo. Kwa nini Yesu alikibadilishwa? Nitakuelezea hapo mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus said to her, Mary, she turned and said to him, Rabboni, which is to say teacher. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mary alidhania ya kwamba ni mtunza shamba, lakini alipoenda akashuka akuta kumbe ni Kristo. Alipomwita Mary akasikia sauti. Sema mwalimu. Jesus said to her, do not cry to me, ama nyingi usinishike, for I have not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I am ascended to my Father, your Father, to my God, your God. Kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile anawaambia kwamba usiniguse Mary. Na tukiangalia 20 mwisho kule, wakati Thomas anaambiwa Yesu amefufuka, anakuwa na shaka. Yesu anaingia, anaambia Thomas, uamini mimi, gusa hapa uone nini? Uone alama za misumari. Lakini hapa amefufuka, anaambia Mary, imagine I encounter mtu mwingine, anaambia Mary usiniguze, naenda kwa Baba. I must say to my Father. But enda waambie ndugu zangu, nimeenda kwa Baba aliye baba yenu. So now you are my brothers. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni ndugu zangu sasa. Ninyi si watu nimekwisha wazaa katika kufufuka na kufufuka. I'm going to my Father who is your Father, to my God who is also your God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mary anaambia Yesu anaambia Mary usiniguze? Ukisoma vizuri Old Testament, damu ikisha chinjwa na kuhani apakwe damu aingie hekaluni, hakuna mtu aliruhusiwa kumshika. Maana ukimshika unamtia unajisi. Sasa hiyo ndio Mary ametoka, ndio Yesu ametoka, amechinjwa kama mwana-kondoo. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba Yohana kwanza alipomwona, Biblia inasema kwamba alipomwekea Yohana na Yesu, alipoenda Yesu kubatizwa, Yohana alimwambia nibatize wewe.
Yesu anambia hapana, kubali tutimize haki yote. Na nyingine, wewe ndiye priest, unatoka unaondoka katika kiti, ulikuja kunanalia barabara ndia, na wewe unapaswa nibatize. Na nyingine, timiza onda hii dunia, maana mimi nakuja kutimiza onda ya kiroho. Sio una habari, hata Yohana hakuwa anajua Yesu. Bwana Yesu, hebu weka John chapter 1 verse 33. Hata hivi vitu hata kufuria jioni sasa imekuja majaribu tu, lakini na shida si yote ni yetu. Wewe una neema basi kulange top layer. John chapter 1 verse 33. Ama anzia 19, 19, weka 19. Now, this is the testimony of John. When the Jews sent priests and Levites from Jerusalem to ask him, who are you? Twende. He confessed and said, not in deny, but confess, I am not Christ. John anasema mimi si Kristo. And they asked him, what then? Are you Elijah? He said, I am not. Are you prophet? He said, no. Then they said to him, who are you? Sikia nikwambie, kuna vitu ukifanya dunia inataka kujua kwamba wewe ni nani? Wewe is your identity. Umetoka wapi? Watu wa kwenu ni wakina nani? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ndio nakuta nilisema siku nyingine kwamba wakati Daudi alipoua Goliathi, Sauli anatumana anasema, anauliza Joabu ya kwamba na huyu kijana ni wa nani? Lakini kumbuka alipokuwa mapepo ikimwataki chapter 16, anatumana kwa Jesse atumwe Daudi aletwe. So alijua kwa Jesse akutokagi vitu ya maana. Sasa anashangaa ni nani kijana ameangusha jeshi ama ameondoa aibu katika Israeli, mpaka anauliza Joabu ya kwamba enda utafute uulizie kijana wa nani. Mpaka siku hiyo jioni Daudi anaitwa State House, anaulizwa wewe kijana wa nani? Maana hawakuwa wanaamini. Na kuombea Bwana uvunje rekodi mpaka watu wa kwenu waanze kuulizia huyu kijana ni wa nani, huyu mtoto ni wa nani, huyu mama ni wa nani. Maana wewe ni break record. Dunia inaanza kuulizana ametoka wapi, mamake ni nani, alizaliwa lini, alisomea wapi. Pokea neema ya kuvunja rekodi ya jamii yenu. Pokea neema ya kutawala mahali wengine wakufika kwa nguvu ya Isa ukafike. Hallelujah. Then they said to him, who are you that you may give an answer to those who sent us? Na nyingine tumetuma tukuchunguze. Wewe ni nani? Unabatiza, unaongea mambo ya Musa, unaongea sema mimi nimetumwa kuandaa barabara. Who are you? What do you say about you? Basi tuelezee wewe mwenyewe unasemaje kuhusu wewe? Harudi nyuma kidogo, watu umekimbia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. What do you say about yourself? Basi wewe ni kweli hautaki kutuambia, lakini wewe mwenyewe unaweza kuuliza, wewe unasemaje? Umekimbia hivyo ukashinda. Tunajua wewe ni wewe, pengine tutatuleka kama ni Mkenya, ni Mrasia, mimi si wa huko, lakini wewe mwenyewe unasemaje kuhusu wewe? Confuse question. Aya 33. Sikia aliwaambia. He said, I am the voice of one crying in the wilderness. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. So lazima kila mtu ana sauti kwa kizazi yake ya kulia nyikani. Make the straight way of the Lord. Na mingine mimi nimetumwa kuleta kunyosha barabara. As the prophet Isaiah said. Tuendelee. Nisoma hiyo utapata Isaiah 40 naongea habari hizo. Now those who were sent were from Pharisees. Unaona? Walitumwa kwenda kumchunguza. Haya ni kitu unafanya nini? Verse 20. They asked him, saying, why then do you baptize if you are not the Christ? Nani aliwaambia Yesu alikuja kubatiza? Mwambie, mbona unabatiza? Do you know hata Waisraeli kupita katika bahari ya Shamu, it was a God baptism. Ilikuwa ubatizo wa Mungu. Unajua hivyo ama una habari? Kwa hivyo kubatizwa mbinguni kitu ya maana sana. Maandiko yanasema ya kwamba na ile maji ilipopita, Mlibatizwa katika ubatizo wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani basi una now Eli, and they ask him saying, why then do you baptize if you are not the Christ, nor Elijah, nor the prophet? Na unajua Yohana alikuwa Elijah. Lakini hawamuelewi. Unajua nikwambie, si kila kitu naambianga watu. Unajua shida nyingi za Wakristo, watu wengi, na watu wanaongeanga sana. Watu wanaongea sana wakuanga na siri. Unajuanga hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaongea sana wakuanga na siri. Sasa yeye Elijah, Yohana, najua ni Elijah. Maana kama na roho ya Elijah itakuja duniani. Ilikuwa ndani ya Yohana. Umenipata? So yeye alijua mimi I'm carrying the spirit of Elijah. Na mimi ni mmoja, Elijah alikuwa na nabii. So when ukiwa na roho ya Elijah uko na wewe ni nabii. Na kuja kuandaa barabara. Verse 26. Acha tusiongee mengi hapo. John answered to them saying, I'm baptized with water, but there stand among you whom you don't know. Na wabatiza kwa maji, na kunaye amesimama hapo ambaye msiomjua. 27. Tena akajua muda yangu. It is who comes coming after me. I prefer before him, whose sandal strap I am not worthy to loose. Na nyingine si tuendelee. This is one done in Bethabara beyond the Jordan where John was baptizing. Tuende. 29. Sikia 29. The next day, John saw Jesus coming toward him and he said, sikiza. Siku ya pili akamuona. Kwa hivyo amebatiza the whole day. Siku ya pili akaona Yesu akija na akasema, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Tazameni mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya duniani. Yohana amemuona akaanza kuadvertise Yesu. Si kama unajua wakati Yesu alipobatizwa huduma ya Yohana ilipaswa ifike mwisho. Na Yohana alipaswa afunge vilago, ajoin Kristo na akae chini yake asikize injili ya Yesu. Lakini Yohana alishindwa kujua season yake ya kuondoka, na akaendelea na wanafunzi wake, na baadaye mpaka anamaliziwa na Herode. You must know your time kuondoka, kushiti, kufanya kitu fulani. Usipojua hiyo, it will cause your life. Na mimi naambia watu siku zote. Niwaambia siku zote, siku nyingine nikamwambia wakati inaitwa nini? Wakati wingu lilikuwa linaondoka la Israeli, wangekuwa wanabaki. Unajua wingu lilikuwa linaondoka, watu sasa wanaondoka na wingu. Sawa? Manye wingu linaondoka na wabaki hapo tu. Sisi hatuendi. Tunasikia mambo yake, safari imeenda sana. Wewe wingu endanga. Na ule wingu ulikuwa Mungu. So mmebaki bila Mungu. Mtatoa maji wapi? Mtafurikiwa na moto gani usiku? Every season carries its own grace. Umenielewa? Even season ya kuwa kijana. Hata sina tulikuwa tunaongea na Yusuf. Nikamwambia tungeenda hata mission 3 weeks na tuangalie hata nyuma 3 weeks toka Mombasa mnaenda mkutano, mnaenda mkutano Eldoret, toka Eldoret mnaenda mkutano Bungoma, toka Bungoma mnaenda mkutano Meru. Na hata huna hata watu kumbuki. Hata mtu unapigia simu muulize nyumba inakaaje. That's the grace of youth. Mnaenda makrusedi, mnaenda makesha. Bwana Yesu asifiwe. Season. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipojua majira yako. Na ndio mimi nasema siku hizi ya kwamba the generation ambayo tunalea watakuwa na shida kubwa sana. Kwa nini? Hawajui season yao kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. They are just there. They hawajui season yao kufanya mambo. Na tukiwaambia wafanye vitu, wanafanya tu hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hivi hivi tu. Hivi hivi. Generation ambayo na ndugu yangu anaitanga generation without umbilical cord. Ndugu yangu Ken anaitanga hivyo. Nikamuuliza siku nyingine, mbona unaita hiyo generation without umbilical cord? Anasema ni watu ambao huwezi. Unajua kitovu huonyesha chanzo mahali umetokea. Kwamba generation huwezi mahali mjue sio mahali umetokea. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu hata ukijaribu kuangalia vile tulikuwa tunafanya mambo yetu zamani, kwao hakuna vitu kama hizo. Vitu tulikuwa tunachukua serious. Kusaidia wazazi kazi, kwenda kulima, kwenda kufanya. Sema hawana hiyo story. Utakuta Esther anakunywa chai, anachukua kwa ameenda kwa sufuria, anangoja mamake akuje aoshe. Huyu nani msichana? Utakuta Yusufu anakula chakula, Anaenda kupeleka sahani wapi? Angojea mamake aje auze. Generation anasema, ananiambia generation ambaye they don't take responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wanataka tu wabebeleswe. Wabebwe hivi. Ndio maana mwingine anasema, "Hey, mimi mnanibonda ninyonga." Niambia mwingine jinyonge. Kwani wewe kwanza kunyongwa? Jinyonge tutakuzika na sio tumalize. Tutalia wiki moja, wiki ya pili tunakula chapati vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ujue the season ya kufanya kitu, maana kuna faida yake katika maisha yako. Wewe unafikiri sasa hivi tunasomesha nini mambo tunaomba siku hizi? Ni mambo tunaomba tukiwa vijana. Mwenda mlimani, mna fast, mwenda prayer center. Hiyo prayer center unalipa pesa mwenyewe. Kwa siku zingine 50. Kwa siku pengine 100. Bwana Yesu asifiwe. Wewe, acha niachane na hiyo. The next day John saw Jesus coming toward him and he said, "Behold the Lamb of God who takes the head to that. This is he whom I say. After me comes a man who is preferred before me. For he was before." Hii statement ina confuse watu. Weka Kiswahili kidogo. Naenda kumalizia. Huyu ndiye ninena habari zake ya kwamba yuwaja mtu nyuma yangu. Hii nawaambia, naandalia barabara, ndio huyu niliambia watu anakuja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu. Wapi? Sasa Yohana, wewe unajua umezaliwa na umekaa. Sasa unaongea kuhusu nani? Yesu amesema Yesu tukimuona. So wanaangalia Yesu physical. Hawajui Yesu alikuja, alikuwa katika shamba la Edeni kama mti wa uzima. Alikuwa wakati wa Nuhu kama ark. Alikuwa jangwani ile kaondo pira na ile mwambo iliyotuama alikuwa, lakini was spiritual. Sasa hivi amekuwa revealed physical. Alifichwa vizazi mingi. So ambia huyu ndiye, ukisoma Colossians chapter 1 to 6 inasema kwamba huyu aliyefichwa vizazi mingi ambaye ni Kristo tumaini la wokovu wetu. Aliyefichwa. So huyu ndiye aliyenena habari zake kwamba yuwaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Sasa unasema nani huyu amezaliwa na Mary juzi ya Yusufu? Tumemwona alizaliwa. Unaongeaje wewe Yohana? Lakini Yohana anaongea vitu ya kiroho. He was here before me. Sisi wawili tunajuana. Hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba baba yangu Ibrahimu aliponiona nikija alifurahi sana. Namuuliza, unauliza kuhusu nani? Ibrahimu, unajua Ibrahimu nani? Hebu tuwekee John chapter 8 verse 30. Hey, tumeenda wapi leo? Sawa, weka tu. My time is up. Naye alipokuwa akisema wengi walimwamini. Sasa tumerudi sana sasa. Basi yeye akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Twende. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, ndio hii. Wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Unajua mtu kwa defense anambia wewe, unajua mtu kwa defense, mimi niko sawa na mimi niko sober. Nani mlevi? Ngasa mimi sijalewa. Naambiwa na unaona polisi akiambia tu wapurute kale kaitwa kavuta pumzi ili wanakaka passenger ya pombe uko naye barabarani ukiwa driver. Ngine hata hajiwezi, naambia mimi sijakunywa. Unaambiwa furuta. Hata kufuruta inamshinda. Mwingine anambia simama na mguu mmoja. Hata hawezi. Bwana Yesu asifiwe. So anasema unatuambia tuko huru wewe. Sisi tu uzao wake Ibrahimu. Wala hatujai kuwa mtumwa wa mtu wakati wote. Unaambia mtu wewe unaona vile umefungwa. Mimi nimefungwa na sina hakuko wapi ile kamba imenifunga. Sio miguu yangu narusha vizuri, mikono yangu narusha vizuri. Sio naongea nimefungwa aje. Lakini unaangalia mtu hata pesa yake imefungwa. Biashara yake imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya twende basi 34. Hii ya muda wangu. Yesu akajibu, amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haya tuendelee. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Basi mwana akikuweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Tuendelee. Najua ya kuwa nyinyi ni wazao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
Niliyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi hivyo hivyo ndivyo mlioyasikia. Kwa Baba yeye ndiye mnayenitenda hivyo. Wakajibu akamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mtafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia hiyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mmezitenda kazi za baba yenu. Ndipo nilipomwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu na nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona myafahamu wewe niyasemayo? Kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Nasikia sasa baba yenu si Ibrahimu. Sasa baba yenu Ibrahimu, Yesu sikia anawaambia, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendeza kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemaye uongo husema yaliyo yake mwenyewe, sababu yeye ndiye muongo na baba uongo. Unajua the word sin means, jina sin. Sin means Satan in nature. Sin. Satan in nature. Yaani shetani katika asili yake. Jina uongo. Rudisha hiyo nyuma kidogo. 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Tamaa za baba yenu ndizo zinawapendeza kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yako. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, sababu yeye ni muongo wa baba. Kwa hiyo mtu yote muongo ni wa shetani. Ndio maana akasema kwamba waongo hataingia mbinguni, maana ni wa shetani, si wa Mungu. Nature ya shetani imewatawala. Verse 45. Nami kwa sababu nasema hiyo kweli hamnisadiki. Twende haraka. Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi nikisema kweli, mbona nyinyi hamsadiki? Yeye aliye na Mungu yasadiki maneno ya Mungu, hivyo nanyi mnasadiki kwa sababu nyinyi si wa Mungu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe Msamaria, wewe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini nimeheshimu Baba na yangu, na nyinyi mwaivunja heshima yangu. Wala mimi sifuati utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta utukufu na hukumu. Amini nawaambia, mtu akishika neno langu ataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tungekuwa turudi mahali tulikuwa, John that verse 30. Chapter 1 verse 30, tumalizie na hiyo. My time is up. Huyu ndiye aliyenena habari zake kwamba yuaja mtu mwenye nyuma yangu. Twende. 31. Wala mimi sikumjua. Unasikia maneno? Lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nilikuja nikibatiza kwa maji. Kwa hivyo hata Yohana hakujua Yesu. Weka kizungu, weka 31 kwa kizungu. Hata Yohana hakuwa anamjua. Yohana alimjua wakati ambapo Roho wa Mungu aliposhuka juu yake. Umenielewa? Hawakumiti popote akiwa kijana. Umenipata? I did not know him. Umesikia hiyo? But that he should be revealed to Israel. Therefore I came to baptize with water. Verse 41. Mahali John alimjulia. 20:32. And John bear witness saying, I saw the Spirit descending from above like a dove and remain upon him. Kama si vile niliona Roho ametua juu yake, hata mimi mwenyewe sikuwa namjua. Bwana Yesu asifiwe. Roho akaja juu yake na Roho akakaa ndani yake. Verse 33. I did not know him, but he who sent me to baptize with water said to me, upon whom the Spirit descended and remained on him, this is whom baptize. Hapo sikia vile anamwambia. Anambia mimi sikumjua, lakini aliyenituma Mungu. Ni Yohana anasema hivyo. Aliyenituma mimi aliniambia, yule utaona Roho akija juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho. Naambianga watu nisikize nikwambie, maana kesho utakuwa nani? Si kila kitu Mungu anaambianga mtu. Mengine unapaswa utembee na ufunuo. Unaona Mungu atu amke usiku anaambia Pastor Kaimenyi, hiyo kanisa nataka tiles ili ujue mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kuna kitu kama hiyo. Ni ufunuo juu nyumba ya Mungu inapaswa irembeshwe. Sawa?
Sasa ni kujua season wakati gani na majira gani. So kuna vitu vingine nasema mimi nangojea Mungu aniongeleshe. Mungu unangojea Mungu akuongeleshe aje? Nimefika mwaka 45, miaka 50. Nangojea Mungu aniongeleshe mimi niende kazini. Sasa I did not know him, but you sent me to baptize with water, said to me, upon whom you see the Spirit descend. Na yaani ndio ishara utajua ni ule umeenda kuandalia njia, ishara yake ni hii. Unajua ukienda Marekani mara ya kwanza ukiwa mgeni, kama unaenda Marekani, ukifika unaandikiangwa, ukifika ukitokea ile entrance ya kutokea ya nini? Entrance ya kutoka airport, mahali uwanja ile airport umeshukia. Marekani kuna airport mingi sana. Unakutanga aliyetumwa akungojea kama ni mtu ametumwa kana driver ama kampuni, uwanga anaandika jina yako hapo. Ameshika bango imeandikwa Nicodemus Muri. So ukifika tu unaenda kwa ule mtu utaona jina yake imefanya nini? Yako imeandikwa. Ndiye ametumwa akuchukue wewe. Sawa? Hauwezi kwa ule ameandikwa Yusufu. Uwezi kwa ule ameandikwa Esther Sanewa. Unaenda kwa ule ambaye ameandikwa jina. Sasa hapa anasema na mimi ndio mbango aliambiwa, ule utakapoona Roho ametua juu yake, wewe unabatiza kwa maji. Huyo wewe Yohana anaambiwa, Yohana usibatize na Roho wewe. Kazi yako ni ya maji. No, juzi Nikodemo alitufundisha akasema ya kwamba jua nafasi yako. Jua nafasi yako. Wakati kwa mambo ya Yeremia. Jua, know your position. Kuna vitu wewe ukaamrisha, alikuwa anamaanisha hivyo. Alisema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So anaambiwa yule Roho atakuwa juu yake ndiye ataka. Ni ile ndio alisema jana ya kwamba mind your own business. Ni message moja. Know your position. Naitwa nani? Naitwa Bena. Mind your own business. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yohana, business yako ni maji. Ya roho achana naye, ni ya wengine. Sasa unataka kufanya yote. Unataka kufanya yote. Maana ni Superman. Superman. Na ndio unakuta hata kwa nini vitu zinaharibika? Kwa sababu watu ambao wanaambiwa wafanye vitu, yule anayefanya hata hajijui na hajielewi. Hawa mimi ni Superman. I can do all things. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana hata hakuwa anajua Kristo, lakini alikuwa amepewa ishara. Kwa sometimes siku moja Mbenini akitaka kuwa mwile tu Mbenini wa Amerika, mimi namjua mkubwa sana. Akawa anatafuta mke apate mke. So siku akiwa amelala akaambiwa na Mungu, unasafiri kwenda mahali fulani. Ule msichana utakuta airport akupatie keki, hiyo ndio mke wako. Airport. Sio kwenda na Germany, kwenda wapi? Nani Mbenini Mwisraeli, lakini ni Waisraeli wanakaa Marekani. So yeye anasafiri sio Germany sio wapi. Ameenda tu. Yeye ameshuka ndege airport, hiyo anaenda, ameshuka ndege anaenda kuconnect nyingine na Germany. Akakutana na kasichana kadogo. Anamwambia, how are you? Are you fine? Can I take a piece of cake? Alikuwa anakula keki, akamgawia. Ni ishara ama si ishara? Ishara. Sasa hii ndio mke wa Benini. Mwingine akasema Mungu alimwambia leo ukienda kuna kitu utaangusha town na ule atakuotea ndio mke wako. So jamaa ametoa uprint sio posta za kanisa, pastor akiwa ameoa. So akipuka barabara hivi, moja ikapeperushwa na upepo. Binti akakimbia mbia akaenda akamwokotea akamletea. Ishara, signal. Bwana Yesu asifiwe. God speaks with signal. Gideon yeye kahema kale kanaitwa nani? Kale kangosi. Kale kamejaa maji. Baada nyingine akaja. Naambia watu God speaks always. If there's men to give in a space, he speaks always. Amen. Kwa sababu ya jioni tuna muda wetu, tutakuwa na muda wetu mzuri jioni. Hata tuombe. Sema tuombe katika jina la Yesu Kristo. Tukiombea watu katika mtandao online. Baba ni asante. Nabariki watoto wako mfalme waliyeko mahali hapa, watetee, wapiganie, waongoze kwa kila jambo. The power, the mystery of Easter, let them set our life free, set our family free. Open your door and the tomb open, and Jesus came out. We declare our destiny to come out. We declare our family to come out. We declare our finances to come out. We will not struggle. The power of Easter will change our life, will change our history. In the name of Jesus. Hatutakuwa mkia, tutakuwa kichwa, tutafanikiwa usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Inuka Bwana, maana tawanyike wote, tupiganie na tuongoze Bwana majeshi. Asante na bariki watu wako, watumishi wako wote. Tupe neema kupatikana jioni katika mahali hapa Bwana, na ukatuhudumie vile upendavyo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, mtu aseme amen. Hapa nyumbani tutakuwa jioni na revival hapa kuanzia saa 1:30, kuja tuwe na Easter revivals na Bwana atatubariki. Shalom, shalom, shalom. Bwana watende mema na wainue. Tutoe sadaka zetu. Bwana apokea matoleo yetu tunapokutolea, tuinue kiuchumi na kimaisha. Tumekataa kung'ang'ana